Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayekipiga katika klabu hiyo, ambapo aliweza kujiunga katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika klabu ya soka Yanga. Ifahamike Bernard Morrison ni moja ya wachezaji ambao kwa sasa wameingia katika headlines ama katika kutrend katika masuala ya michezo baada ya Yanga kuliamsha upya sakata la mchezaji huyu. Ifahamike siku ya leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, na siku ya leo watu wengi walitarajia kusikia hukumu ya mchezaji Bernard Morrison kutoka CAS. Na ifahamike CAS ni moja ya mahakama ya usuluhishi katika masuala ya michezo. Mahakama hii inasimamia haki ya michezo. Tukiongelea haki, basi ni kwamba kama kuna klabu imeweza kuonewa, basi kwa upande wao wataweza kupewa haki yao, na kama kuna mchezaji ameweza kuonewa, basi ataweza kupewa haki yao, ambapo katika siku za hapa nyuma tuweza kushuhudia klabu ya Yanga iliweza kutoa tamko kwamba mchezaji Bernard Morrison pamoja na klabu ya Yanga, basi kesi yao siku ya leo itaweza kusikilizwa na tutapata majibu ya mwenendo wa kesi hiyo. Lakini mpaka sasa tunavyoongea hakuna taarifa rasmi ambayo imeweza kutolewa katika klabu ya soka Yanga. Lakini turudi kwa alichokisema Haji Sunday Manara, kwa sababu siku ya leo ndiyo hukumu ya mchezaji Bernard Morrison. Ukiangalia mpaka muda huu tunavyoongea majibu hayajaweza kutoka, na ukiangalia kwa upande mwingine, kwa upande wa mashabiki wa Yanga wanatamani kumuona Bernard Morrison akirudishwa ndani ya klabu ya soka Yanga, kwa sababu Yanga wanaamini Bernard Morrison ni mchezaji wao, kwa sababu alisaini Simba akiwa na mkataba. Lakini tuliweza kushuhudia majibu ambayo yaliweza kutoka Tanzania Football Federation, yani TFF, ni kwamba Morrison na Yanga waliweza kuvunja mkataba kisha akawa mchezaji huru, ndipo alipojiunga na Simba Sports Club. Sasa kwa upande wa mashabiki wa Yanga wanatamani kuiona Simba ikipokonywa pointi kwa sababu waliweza kumtumia Morrison kinyume na makubaliano, kwa sababu bado Yanga wanaamini Morrison ni mchezaji wao. Lakini turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara kwa upande wake, kwa sababu Haji Sunday Manara yeye ndiye msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Ameweza kuposti eneo likionyesha makao makuu ya CAS, kisha akauliza, hapa ndipo makao makuu ya CAS. Shauri la Morrison BM3 limerudishwa tena ilipo makao makuu ya Utopolo kule bondeni baada ya kuonekana uharo mtupu. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba CAS mpaka sasa wameshindwa kutoa majibu kwa sababu wameona kama kesi ya Morrison haina nguvu sana. Ukiangalia, ukiyachunguza maneno ya Haji Sunday Manara anasema kwamba shauri la Morrison akamtagi BM3 limerudishwa tena lilipokuwa makao makuu ya Utopolo kule bondeni baada ya kuonekana ni uharo mtupu. Kwa upande mwingine, CAS mpaka sasa na Yanga hawajaweza kutoa tamko rasmi, lakini Manara yeye kwa upande wake ameshamaliza na kusema kwamba kesi hiyo haipo na imeweza kurudishwa katika klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu tunaona kwa upande mwingine watu wengi wanasubiria kuona nini hasa kitajiri. Lakini kwa upande wa Manara naye aishe kuuliza na kusema kwamba kwa nini mchezaji Bernard Morrison kila anapofunga goli basi Yanga ndipo anapopata nafasi ya kuongelea kesi dhidi Morrison. Ni mchezaji ambaye aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la tatu dhidi ya Namungo. Na ukiangalia goli ambalo aliweza kushinda Morrison ni goli la viwango vya juu. Sasa baada ya hapo Yanga wameweza kukiamsha tena na kusema Morrison ni mchezaji ambaye amefunguliwa kesi kwa madai kwamba aliweza kuondoka Yanga na akiwa ana vurugu, na ukiangalia aliweza kuondoka Yanga kama mchezaji ambaye bado alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Dondosha maoni kwa kile ambacho timu ya soka ya Yanga inakifanya kudai haki yao kwa mchezaji Bernard Morrison, na alichokisema Manara, wewe unakiunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, tutaendelea kujuza kile ambacho CAS wameweza kitoa, lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga watamani kuona Simba ikipokonywa pointi na mchezaji Morrison akirudishwa Yanga. Dondosha maoni yako kama mshabiki wa Simba, unawaambia vipi mashabiki wa Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.